Habari mtazamaji wangu wa Matukio Live, karibu tena siku ya leo tukaangazia yale ambayo yameendelea katika anga za kimichezo, ikiwa leo ni siku ya Jumapili ambapo klabu ya Yanga wanasherehekea ushindi wao wa bao moja waliopata dhidi ya watani yao wa jadi siku ya jana, na hapa wakiwa wanasubiria supu, na tupo na shabiki kindakindaki wa klabu ya Yanga, huyu si mwingine bali ni Fumau Mashairi. Fumau, kwanza salama.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kaifa haluk?
Bi khairillahi alhamdu wa kaifa anta?
Ahna bi khairi, alhamdulillahi rabbil alamin. Mwenyezi Mungu analeta khairi zake na baraka, na tayari ushapata vinogesho vya kwenye supu.
Shapata vinogesho.
Yani nasema yani leo supu siachi, iwe utumbo ama kongoro, na shushia na chapati, sababu yote makolo.
Kwanza watani wanauliza kwamba goli kafunga Kijili pale, Max alikuwa anashangilia kitu gani?
Mpira kapiga nani? Kijili ndo kautoa huko.
Ni yeye ndo aloingiza ndani.
Aloingiza gani mpira umemdunda? Yule mpira kaugusa mwenyewe, mpira kwa nenda wenyewe kambani, yeye kaugusa. Wa kamba. Aruki huyo, wa.
Kwa hiyo ile goli
Halali la Max Nzengeli.
na sio Kajili. Ukautaka.
Bwana semaji kafika kule.
Wasemaje? Tuendelee basi tutampata.
Naam.
Haya, watu mashabiki wengi wamekuwa wakilalamika na Ramadhani Kayoko ya kwamba akawafanyia ubaya ubwela.
Wa Yanga.
Mashabiki wa Simba wamekuwa wakilalamika kwamba jana Ramadhani Kayoko kawafanyia ubaya ubwela, penalti zao mbili amewanyima.
Mbili penalti mbili. Kumbe penalti mbili.
Penalti mbili wamewanyima.
Wa Simba ndo wameona. Refa alikuwa ndani hajaona, wameona wao mashabiki. Ubaya Ubwela unawarudia.
Ubaya ubwela na wewe juu ya kulalamika kuhusu kocha umelipokeaje?
Kuhusu refa.
Kuhusu refari?
Amna. Wanamuonea Kayoko, Kayoko kafanya kazi yake nzuri. Kama kuhusu kupewa penalti Simba tumenyimwa ya Kennedy Musonda. Mambo ya kawaida. Sasa
Nataka nijue hisia zako pale baada ya Max kutupia goli dakika za mwishoni. Wewe kama shabiki, ulikuwa na hali gani?
alikuwa na hali nzuri, nikaandika shairi nikasema Simba walibana bana wakajua watatoboa, likapigwa pira spa na kwichi kwichi tumewafungua. Ni Max Nzengeli bwana kimoja amewatia, makolo ameshalala wajui wafanye nini. Makolo ameshalala wamepatwa degedege, si walisema ubaya ubwela, kumbe ubaya ubwege.
Ubaya ubwege.
Ubaya ubwege.
Haya, tukija kwa upande wa Simba, unaona kwamba dalili ya kuchukua ubingwa nao?
Hakuna dalili. Dalili ipo Yanga peke yake. Gap la pointi 5 kumfikia Yanga sio jambo dogo, huwezi kumfikia hata kidogo.
Ubingwa bye bye.
Ndio bye bye, Yanga kashabeba.
Wao tena hawana
Bye bye baba Jeni, bye bye.
kama dabi imepoteza mvuto hivi, mmewafunga mara 4 mfululizo.
Nani? Haipotezi kwao ndo inapoteza mvuto. Kwetu si haipotezi mvuto.
Funga mara 4.
Mfululizo na inakuja tena tunawagonga tena. Yanga hiyo.
Una lipi la kuambia mashabiki wa Yanga kuelekea mechi zilizobaki?
Tujitokeze kwa wingi uwanjani, tunaenda kushinda.
Tumeongelea sasa Prince Dube Mpumelelo. Dube unamuonaje? Maana mashabiki mmekuwa kama mkiandamana dirisha dogo aachwe.
Na mashabiki gani?
Wa Yanga.
Wakina nani hao?
Mashabiki wa Yanga jana kwa wananiambia Dube hawamtaki tena.
Huyo alongea hivyo utumbo na ana kadi ya wanachama na huenda sio shabiki wa Yanga.
Wewe ndo kama ukiambia umshauri kocha Gamondi kati ya Dube na Mzize ungependa muanzishe nani?
Yoyote pale wote wana quality nzuri na wote wanaweza kushinda.
Kiwango cha Aziz Ki watu wanasema kama kimepungua hivi.
Kiwango hakijapungua cha Aziz Ki.
Wanasema Hamisa kamharibu.
Yule nani amisa kwa mwanaume asiwe na mwanamke?
Sasa ndo kamharibu bora alikuwa nao mwaka jana, mwaka huu ni tofauti.
Shida Esa, hakuna ubora aliokuwepo mwaka jana. Mechi ngapi kacheza bwana? Ana assist, ana goli. Watulie. Azizi mdogo mdogo anakuja. Hayo maneno tu Hamisa Mobetto yeye anasema mwanamke kawa wanawake wengine. Max ana demu wake, mbona anacheza mpira vizuri? Au kisa demu wake kamweka hadharani labda. Hayo mambo ya kawaida na propaganda tu za makolo hawana pa kuonea.
Una lipi la kuambia walikuwa wanafanisha Djigui Diarra na Kamara sasa?
Iwe mwanzo na mwisho. Djigui Diarra another level.
Djigui Diarra?
Another level. Bwana mimi nina zaidi na muziki kule.
Haya sawa, shukrani.